Chama cha waandishi wa habari za michezo humu nchini SJAK leo kimeshirikiana na kampuni ya Startimes na kuzindua tuzo la kocha bora wa mwezi. Katika udhamini huo, SJAK ilipokea kitita cha shilingi milioni 4.6 ambacho kitawezesha tuzo hiyo ya kila mwezi kuandaliwa kwa muda.
Akizungumza baada ya kutia saini mkataba huo, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari za michezo humu nchini SJAK Chris Mbaisi alitaja kuwa ni jambo la kusikitisha kuona kuwa wanamichezo wanapofanya vyema kimataifa na kitaifa wanamiminiwa sifa na kutuzwa, huku makocha wanaowapa mafunzo wakiwa hawatambuliwi.
Coaches play a very leading role in this country, but truth be said, we have not appreciated them. Sometimes I wonder why we always go for foreign coaches, or rather pay foreign coaches crazy amounts, and when it comes to local coaches who are doing the same job, we pay them peanuts.
Mbaisi aliongeza kuwa kuzinduliwa kwa tuzo hilo ni muhimu kwani makocha watajituma vilivyo wakilenga kutambuliwa na kutuzwa.
Going forward, I think this award is going to create awareness, is going to create competition within the coaching circles, and it is also going to be something that worth looking at. I think it's even at a higher level than the other award we are doing at the moment.
Maneno yake yaliungwa mkono na meneja mkuu wa kampuni ya Startimes humu nchini Hanson Wang, aliyetaja kuwa udhamini huo utadumu kwa muda mrefu ili kuwapa makocha motisha.
And the end of the each month, SJAK will nominate and shortlist and vote for the outstanding coach in that particular month from any sports discipline.
Kocha wa timu ya taifa ya mpira wa wavu kwa wanawake Paul Bitok alishukuru SJAK na Startimes na kutaja kuwa atajituma vilivyo kunyakua tuzo hilo mwezi huu.
I have been there for a very long time and no one awarded me after winning African Championship with the club, winning with Malkia Strikers, participating in different competition without awards, and we managed to be where we are today. What will happen now if the Startimes coming supporting us?
Mshindi wa tuzo hilo la kila mwezi ataondoka na kitita cha shilingi 100,000 na televisheni ya inchi ya 55.
Congratulations to KBC for acquiring the rights to show the World Cup 2022. We are very happy and we are ready to always watch KBC. World Cup equal KBC.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.